Mheshimiwa Naibu Spika, mengine nimeweka kwa maandishi lakini nitakuwa na machache tu. Kwanza niwapongeze Wizara ya Ardhi kwa kazi kubwa wanayofanya, lakini ombi langu Mheshimiwa Waziri, la kwanza NHC. Kuna utaratibu umekuja sasa hivi kwamba mnachaji key deposit. Sasa unakuta mna wapangaji wale ambao walishapanga muda mrefu, halafu mmewaletea demand walipie key deposit saizi. Mtu ashakaa miaka minne mitano unamdai saizi alipe key deposit. Wakati ile key deposit ilikuwa ni kodi ya mwanzo kabla hajaingia, unamchaji miezi mitatu, analipa, then anaendelea analipa kodi yake anaendelea. Sasa ni kinyume cha utaratibu na wananchi wanalalamika. Tunaomba Mheshimiwa Waziri hilo ukalifanyie kazi. Lakini kingine Mheshimiwa Naibu Spika amesema hapa tuwe na affordable houses. Tunaomba kabisa Mheshimiwa Waziri, hizi nyumba za National Housing kodi zenu msizingatie tu market. Turudi kule tulipoanzisha shirika tulikuwa tuna nia gani? Angalieni na jinsi uchumi wa nchi unavyokwenda bila kuangalia tu market ya eneo. Kingine naomba sana Mheshimiwa Waziri, katika kupanga miji mtusaidie, msipange miji kwa vipande vipande. Kila watu kwenye mamlaka yao waupange mji mzima. Kwa mfano halmashauri ya manispaa Iringa wawe na master plan ya halmashauri yote, wasianze kata hii kata hii. Wanapoanza kata hii kule kata nyingine kumevamiwa. Kwa hiyo tunaomba iwe ni kila sehemu yenu ya idara ya ardhi kwenye eneo lao la utawala wawe na master plan ya eneo lao lote ili kuzuia kule mbele kusivamiwe. Lakini mkiweza rejeleeni ile sheria ya nini ya vijiji vya ujamaa tulivyokuwa tunafanya sogeza. Nia ilikuwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi, kuwaweka wananchi pamoja, iwe rahisi kuwahudumia. Leo hii tunalazimika kupeleka umeme sehemu nyingine kwa gharama kubwa, kwa sababu tu hatukuplani ule mji watu wakakae kule. Wakishafika kule watakudai maji, watakudai umeme, watakudai barabara. Bajeti ya jimbo zima unakuta inaelekea kwenye kijiji kimoja ambacho watu walienda kuishi mashambani. Sasa mtusaidie kupanga hii miji. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho ni swala la Dodoma ni fahari ya Watanzania. Lakini kwa kweli Dodoma ni fahari ya Watanzania, lakini si fahari ya migogoro ya ardhi kwa Watanzania. Hakuna jiji lina migogoro ya ardhi kama hili Dodoma. Mheshimiwa, naomba sana Mheshimiwa Waziri ulifanyie kazi. Sijui mtafanyaje. Kama mnadhani kwamba imeshindikana kwa utaratibu wa kawaida wa ardhi, basi undwe tume kama zile za kina Kenja. Kama inashindikana, basi hizo kamisheni mzitengeneze. Kwa kweli watu wa Dodoma wamekuwa loyo kwa serikali hii na serikali zote na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini namna ambavyo tunabanana nao kila siku wameandamana kwenye ofisi za mipango miji inatusikitisha sana. Wazee wanalalamika, unakuta kina mama wanalia mle. Mimi mwenyewe mbunge nimefanyiwa double allocation Dodoma. Wapo wengi tu, mlikuja mkatuuzia viwanja kwenye kliniki, kumbe viwanja hewa. Tumepata double allocation. Kila siku tunapanga foleni. Huu ni mwaka wa 5 tunakwenda kumaliza ubunge, hatujawahi pewa viwanja vyetu. Sasa hawa Watanzania wengine na hii fahari yetu iko wapi Mheshimiwa Waziri? Tunaomba iwe fahari yetu, lakini tusinune na tujenge mji kwa haraka.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa. Taarifa.
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa dadangu Jessica Msambatavangu kwa mchango wake mzuri anaochangia kwamba ni kweli kabisa kumekuwa na ukiritimba kwenye ofisi za ardhi. Mimi mwenyewe hapa nina zaidi ya miezi 8 nasubiri control number, naambiwa mtandao haufanyi kazi.
Sawa Mheshimiwa, inatosha.
Asante.
Inatosha Mheshimiwa Jessica, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, napokea taarifa yake na naomba sana, tunataka Dodoma iendelee kuwa fahari yetu, lakini mpunguze migogoro ya ardhi. Wana Dodoma wasione kama si wageni tumekuja kuwapora, lakini na si wageni mtukaribishe basi kwa wema, viwanja mtupatie Mheshimiwa Waziri. Kliniki tumefanyiwa, tukitoka kliniki tunaingia na magonjwa, tunatoka na magonjwa. Mheshimiwa, naomba.
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.